Baadhi ya wastaafu wilayani Ngara mkoani Kagera wameanza kuhakikiwa na mfuko wa Pensheni kwa watumishi wa umma PSSSF wakiwa wilayani Ngara, tofauti na zamani ambapo walilazimika kusafiri kufata huduma hiyo mjini Bukoba kwenye makao makuu ya mkoa wa Kagera. Wazee hao wanahakikiwa wilayani Ngara kufuatia ombi la mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro kuiomba ofisi ya PSSSF kupeleka huduma wilayani ili kuepusha changamoto zinazowakabili wastaafu hao wakati wa safari za kufuata huduma hiyo mjini Bukoba. Baadhi ya wastaafu hao Mwalimu Staphord Kilula Jotham, Paulina Kwigize Joseph na Salum Bakari Mtaita wamepongeza hatua za mbunge kuwasogezea huduma hiyo huku wakieleza nafuu ya kupunguza gharama za usafiri, chakula, vinywaji na malazi wakati wa safari kwenda na kurudi Bukoba kwa ajili ya kuhakikiwa.
Kwa sababu umetupunguzia angalau hata hizi gharama pengine na usumbufu wa njiani, safari za mvua, utelezi na mambo mengine. Kwa hiyo kwa baraka kama hizi tunakupongeza sana, tunaomba uzidi kutuletea ushirikiano mwema pamoja na watumishi wote wanaoshughulikia huduma hii.
Mheshimiwa mbunge wetu, tunakupongeza na kushukuru kwa ukaribu jinsi ulivyotujali sisi wa staff, ukatuletea huduma kwa ukaribu. Tunakushukuru, tunaomba na yaliyo zaidi yanayohitajika juu yetu yaweze kutufikia kwa ukaribu.
Sasa ukiangalia umbali wa kutoka hapa mpaka Bukoba na gharama za kulala, kunywa, kusafiri na kurudi ni kubwa sana. Kwa hiyo uhakiki unakuwa ni shida, lakini kwa utaratibu huu ambao wameufanya wa kuja kuhakikiwa huku wilayani umekuwa ni faraja kwetu wastaafu.
Akizungumzia huduma hiyo, kaimu meneja wa PSSSF mkoa wa Kagera Bwana Venant William amesema zoezi la uhakiki kwa wastaafu wilayani Ngara limeanza Februari 9 na litadumu hadi tarehe 12 Februari mwaka huu, ambapo siku ya kwanza pekee wastaafu zaidi ya 150 wamehakikiwa na kwamba wagonjwa wasioweza kufika kwenye eneo la uhakiki watafuatwa nyumbani.
Kutoka Bukoba kwenda Ngara ni mbali, na kweli wastaafu wetu wanapata adha kubwa ya kusafiri kufika Bukoba, na mara nyingine anafika jioni inabidi alale Bukoba, na wakati mwingine anamaliza hata siku 2 njiani kwa sababu ya miundombinu iliyopo kwa sasa hiki kipindi cha mvua. Kwa hiyo mfuko umeona ufike Ngara kwa ajili ya kuhakiki, na tunahakiki wale wanaofika hapa, waliofika hapa ofisi ya halmashauri, lakini na wale wagonjwa tutakuwa tunawafuata huko walipo nyumbani kwao. Lakini pia tumshukuru mbunge wetu wa Ngara pamoja na ofisi yake, kwa kweli wametusaidia sana kuhamasisha wazee hawa, na wao pia mwanzoni kabisa tulikuwa hatuna mpango wa kufika kusema kweli ndani ya wiki hii, lakini amefuatilia sana, ametuhamasisha sana kwamba kweli lazima tufike, na kweli tunashukuru sana kwa ushirikiano wake kwamba tumeweza kufika, na yeye kwa kuhamasisha wastaafu waweze kuja kwa wingi.